Peter Msechu ni miongoni mwa watu ambao wamefundisha hizi hao washiriki wa Bongo Star Search kwa muda mrefu, season zaidi ya 8, 9 au 5 zaidi ya 10 hukuendelea. Hongera kwa kazi nzuri.
Nakushukuru sana Bwana Millard Ayo, Bwana Video Vidox.
Nimeona vijana pia wamekupongeza hapa kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukiifanya.
Namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza vijana wametambua hadharani, kwa sababu tumekuwa nikiwa train miaka mingi, lakini kupata nafasi kwamba wametambua, lakini zaidi sana mshindi amenitambua hadharani katika speech yake imenishtua kidogo. Kwa kweli namuona Mungu sasa anaanza kujitukuza, watu waanze kujua really Msechu ni nani. Yes, nafikiri hicho ndio kikubwa.
BSS wanavyokutumia kwenye mazungumzo yenu inakuwaje kwamba Peter, kwa sababu wewe ni mkali wa live na ulipita hapa, tusaidie hili, ama Peter tuna bajeti hii tufanye hii kazi?
Kwa kweli kitu cha kwanza mimi nilikuwa mshindi wa pili wa BSS, lakini sijawahi kufanya kazi na BSS ya kusaidiwa. BSS wananitafuta kibiashara, tunakaa chini tunazungumza. Wanajua kazi yangu kubwa nayoifanya. Mimi kazi kubwa nayoifanya ninapokuwa na washiriki, mara nyingi huwa nachukuaga finals au nusu finali, na kazi kubwa nayoifanya ninafanya arrangement ya show za live. Hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa. Nina uwezo mkubwa, sijisifu, nina uwezo mkubwa kuiangalia show tuifanyeje ili iwashike watu, iwaguse watu, kuibadilisha, kufanya kila kitu. Arrangement ya live music, na nani aimbe nini, kitu gani kifanyike. Hicho ndio kipawa Mwenyezi Mungu amenipa. Naweza nikawa sifanyi sana mimi kama mimi, lakini napenda sana kudirect wengine. Kwa hiyo unachokiona leo kimefanyika kwenye finali, kuanzia washiriki waimbe nyimbo gani, waimbaje, waanze vipi, wamalize vipi. Nimedirect show nzima live performance BSS, na imekuwa ni kwa miaka yangu yote ndio ninachokifanya. Kwa hiyo sio kazi ya huruma, ni kazi ambayo wananilipa na tunakubaliana na naifanya by professional. Mimi sifanyi kazi kwa huruma, tunafanya by professional na wananilipa na tunalipana na kazi inafanyika.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Imeonekana kuna changamoto kubwa kwa wasanii wa Tanzania kuperform live. Juzi kwenye Trace Awards tumeona malalamiko ni mengi na watu wanasema Watanzania hatujui kuperform live. Wewe ni miongoni mwa watu ambao una perform live kwenye mashughuli mengi ikiwemo serikali, na umesema hapo na watrain. Kulielezea hilo unaweza kusemaje?
Nimekuwa mmoja wa watu ambao nimefuatilia kilichotokea Trace na nilipata bahati ya kuangalia. Kwa kweli inasikitisha sana. Kwa mara ya kwanza unaona Watanzania wao wenyewe wanakuja wanazungumza kuhusu wasanii wao walioperform kwenye Trace. Sitosema ni msanii gani, lakini ninachozungumza live performance zilizofanyika kwenye Trace kwa Watanzania kwa kweli zimedisappoint Watanzania wengi sana, na sio Watanzania tu, wa Kenya, nchi mbalimbali, kila mtu analalamika. Nafikiri sasa hivi jamii inajua kitu kizuri na kibaya ni kipi. Labda ingekuwa ni Trace ya kuwa awards wa Tanzania pekee na hakuna watu wengine, labda tusingeona mapungufu. Tumeshaona shows nyingi sana za wasanii wetu za live, hatukuwahi kukutana na challenge ya wasanii wengine wa nje kuperform kwenye stage moja. Labda hiyo imeonyesha gap kubwa sana. Kiukweli kwa mtu ambaye yuko musical, mtu ambaye anafahamu nini cha kufanya kwenye stage hasa ya live, performance zilizofanywa kwenye Trace za wasanii wetu inabidi wajitafakari sana. Unaiona tofauti kabisa kati ya wasanii hawa wa nchi fulani na wasanii hawa, na ndio kinachoendelea mtandaoni. Kwa hiyo badala watu tena wazungumzie kwamba je, Tanzania hatujachukua tuzo au tumepata tuzo, watu wanazungumzia ubora wa performance. Utaona ni kwa namna gani watu wamekuwa wanaona. Kwa hiyo ambacho naweza kukisema ni kwamba kuna haja ya wasanii kujifunza, kuna haja ya wasanii kujifunza kutoa kazi kwa watu wanaojua. Mimi binafsi nishawahi kusemaga hadharani siwezi kuandika wimbo na siwezi kuandika nyimbo, na ndio maana nyimbo zangu zote nimeandikiwa. Kuna watu ambao wanafahamu kuarrange show, watoe hizo kazi. Mimi natamani wasanii wakubwa waamini kwamba wao ni wakubwa, wamesha hit, wana nyimbo nzuri, watoe kazi kwa watu wanaojua. Na wala sifichi. Mimi nipo, mikono yangu iko wazi siku zote, na nilishawahi kujaribu kuomba kazi kwenye baadhi ya wasanii wakubwa unaowajua wewe. Mimi na jina langu nishajaribu kuomba kwa sababu nasikitika nikikaa nikiangalia live show yake nasikitika, mbona kama kuna vitu vinamisi, mbona kama hichi kitakiwa kifanyike hivi. Lakini sasa hauwezi ukakurupuka kama mtu ana mapenzi yake, lakini wako watu wanaweza kuzifanya hizi kazi na mmoja wapo ni mimi, na ninajijua na nina declare, na wala sio kwa ubaya. Msanii yote mkubwa anataka kufanya live show, akitaka kufanya kitu cha ajabu ambacho ni cha standard ya kimataifa, mtafute Peter Msechu. Basi umemaliza kazi yako, imeisha hiyo kaka.
Umemaliza.
Asante sana, shukrani.
Nashukuru sana.